Juma hili Umoja wa Afrika AU umeweka mpango wake wazi ambao tayari umeanza kutekelezwa, na huu ni mpango wa kusambaza takriban chanjo milioni 400 za COVID-19 kwa nchi wanachama wa umoja huo wa AU. Mwenyekiti wa sasa wa AU ambaye pia ni rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ndiye ambaye ameabainisha hayo na akisema utaratibu huu utakuwa unafanyika kwa kila mwezi, kwa maana ya kusambazwa kwa dawa hizo ama chanjo za COVID-19, na ambazo zimechaguliwa ni za Janssen maarufu Johnson and Johnson zilizonunuliwa na taasisi ya upatikanaji wa chanjo Afrika, hii inaitwa AVAT. Shughuli hiyo tayari imeshaanza Alhamisi hii ambapo kwa Agosti pekee AU inakusudia kusambaza dozi milioni 4 kwa nchi wanachama wake, na mpango huo pia unabainisha kwamba mpaka itakapofika Disemba mwaka huu matarajio ni kusambaza dozi milioni 50 za chanjo ya Janssen. Kwa nini Johnson and Johnson imechaguliwa na AU kusambazwa kwa nchi wanachama? Zimeainishwa sababu tatu. Kwanza, wanasema chanjo yake ni moja tu, kwa maana ukishachanjwa haurudii tena, na hivyo wanaona uratibu wake si mgumu. Lakini pia sababu ya pili, wanasema uhifadhi wake ni wa muda mrefu na ni rahisi kwa mazingira ya Afrika. Na sababu ya tatu na ya mwisho ni kwamba sehemu ya uzalishaji wa chanjo hiyo unafanyika barani Afrika na ni katika taifa la Afrika Kusini. Juma hili katika Chekeche tunaangalia Afrika na harakati zake za kukabiliana na COVID-19, na inapokuja mipango kama hii inaenda kuongeza nguvu ama tija ipi katika harakati hizo za kukabiliana na COVID-19. Mimi ni Raymond Nyamwihula na mgeni wetu kwa siku ya leo ni Francis Daudi ambaye tunaungana naye mubashara akiwa kule nchini Uswisi. Francis, habari za wakati huu huko nchini Uswisi, na pengine baada ya kusikia taarifa hii ya AU, nini mapokeo yako?
Nafikiri ni hatua nzuri sana ambapo tumeifikia. Nilikuwa naangalia pia ripoti ya African CDC ambayo inaonyesha pia uelekeo huo huo ambao Ramaphosa ameutangaza wakati huu. Kwa hiyo mapokeo yangu yamekuwa ni mazuri kwa sababu dunia sasa kwa kiwango kikubwa sana hasa nchi za magharibi zimeshafanikiwa katika kuchanja watu wake, na unaona kwamba nchi nyingi kwa mfano za Ulaya zimefika karibia 85% watu wamepata chanjo moja moja, lakini kuna nchi ambazo kwa mfano nchi ya Uswisi ambapo nipo hapa tayari watu 49% hivi wameshapata chanjo mara mbili. Maana yake ni kwamba wako full vaccinated. Sasa ukiona dunia yetu ya tatu, yani nchi zetu za Afrika, nchi hazijapata chanjo na watu waliopata chanjo wamepata labda 1% tu kwenye nchi ambazo zimepata, lakini kuna nchi ambazo hazijapata kabisa, yani ni 0.0% kama nchi ya Burundi na Eritrea. Kwa hiyo ukisikia hatua za namna hii, matamko ya namna hii, mikakati ya namna hii inatoa matumaini makubwa sana kwamba na sisi sasa tunaelekea katika njia ambayo ni sahihi kabisa.
Tunaona kwamba mpango huu ni wa mara ya kwanza unafanywa na AU toka kuibuka kwa janga hili la virusi vya corona tangia awamu ya kwanza, na wanaona kwamba AU wafanye hivi kwa nchi wanachama. Unaona kiuchambuzi nini hasa walichokiona?
Samahani, unaweza kurejea swali hilo?
Unafikiri AU imeona nini mpaka kuja na mkakati kama huu ambao ni mara ya kwanza kufanyika toka wimbi la kwanza la virusi vya corona duniani?
Aha, ni kwamba ukweli ni kwamba baada ya kuona AU kuona kwamba dunia sasa inapata chanjo, nafikiri kwamba AU imetaka kuhakikisha kwamba Afrika isije kuwa ndio sehemu sasa ya makazi ya virusi hivi, kwa sababu kama dunia nzima itakuwa imechanjwa, mabara mengine yamechanjwa. Nilikuwa naangalia takwimu, kwa mfano mabara mengine kama Amerika Kusini, kuna nchi kama Chile ambayo imefikia 80% ya watu wake ambao wamechanjwa. Kwa hiyo ukiona mabara mengine yameshafanya kazi kubwa namna hiyo, ni kwamba Afrika sasa ni wakati mwafaka wa kuamka na kuhakikisha kwamba virusi hivi visije vikaonekana sasa vimebaki ndani ya Afrika peke yake au Afrika imebaki nyuma katika harakati za kutokomeza au katika mapambano dhidi ya COVID. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa sana AU imeona kwamba tusije tukajikuta tunabaki nyuma, pamoja na kwamba Afrika inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama hizo za kiuchumi na nyinginezo, lakini ni muhimu sasa kushirikiana kwenye mipango kama hii ya COVAX kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata angalau hiyo dozi moja ya chanjo, na kuanza kujilinda ili shughuli zingine sasa zikiwemo za kiuchumi, za kisiasa na ziweze kuendelea na hali iendelee kubadilika, kwa sababu katika mawimbi ya kwanza kabisa tumeona watu wengi waliathirika sana, na Afrika kwa ujumla wake ilichukua njia ambayo ni ya tofauti kidogo ukilinganisha na mabara mengine, na unaona kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu ndipo ambapo tunasema angalau basi 10% ya Waafrika wote wamepata chanjo hii. Kwa hiyo nafikiri ni njia ambayo imechukuliwa kwa wakati mwafaka na ni wakati sahihi kabisa kulingana na hali yenyewe ya kiuchumi ambayo bara la Afrika inapitia.
Kwa mtazamo wako umesema kwamba unaona ni wakati mwafaka, lakini kuna mgongano wa mawazo. Wapo wengine ambao wanaona pengine Afrika imechelewa kuchukua maamuzi kama haya ya kusimama wao kama wao kuhakikisha kwamba wanachama wao wanakuwa na uhakika wa upatikanaji wa chanjo.
Sifikiri kama tumechelewa sana, kwa sababu chanjo yenyewe nafikiri imesambazwa sasa, huu ni mwezi wa 6 kama sikosei. Lakini si hivyo tu, ndani ya Afrika hatuna nchi yoyote inayozalisha chanjo mpaka wakati huu. Nilisikiliza pia wito wa Rais Ramaphosa kwamba inabidi nchi za Ulaya sasa zianze kushare, zianze kutoa pamoja na Marekani zianze kutoa teknolojia hiyo, kujua kwamba ni kwa namna gani sasa wanasayansi wetu pia wanaweza wakatumia zile component zinazounda chanjo hizi kuweza kuanza kuchanja, zianze kuzalishwa ndani ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka. Tumechelewa ni kweli, lakini hakukuwa na njia, hakukuwa na namna ya kufanya kuweza kupata chanjo hizi kwa haraka, wakati nchi zenyewe za magharibi zilikuwa zikihangaika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanachanjwa. Kwa hiyo miradi kama hii ya COVAX ambayo inaendelea wakati huu, nimeona katika ripoti yao ya wiki hii wanaeleza kwamba wanataka kuona Afrika inafikia 20% ya watu wake wanapata chanjo hizi. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni hatua muhimu kulingana na hali yetu kwanza ya kiuchumi na ubora wetu na sayansi yetu tulipokuwa tumefikia. Kwa kweli hatukuwa na njia yote ya kuweza kusema kwamba tungeweza kuwachanja watu wetu ukilinganisha na Ulaya au ukilinganisha na nchi kama za Asia au kulinganisha na Marekani. Sidhani kama kulikuwa kuna njia nyingine.
Francis, tunaona kwamba sasa AU inakuja na mpango huu kwa kutumia hii taasisi yake ya AVAT kusambaza hizo dozi takriban milioni 400 kwa nchi wanachama. Lakini wakati huo huo, kama ambavyo umetaja awali, upo mpango wa COVAX ambao hata Tanzania pia tunanufaika nao. Lakini tumesikia hapa hivi karibuni kupitia mpango huo wa COVAX kwamba wana mpango wa kuleta dozi mpya nyingine milioni 60 kupitia mpango wa COVAX kwa nchi ambazo zinanufaika, licha ya kwamba WHO Africa, ambapo mkurugenzi wake Daktari Matshidiso Moeti anasema kwamba bado hazitatosheleza kulingana na mahitaji, kwa sababu wao wanatarajia pengine wakipata dozi milioni 820 inaweza zikawasaidia kufikia yale malengo waliofikia kwa Afrika. Unafikiri sasa kwa mazingira kama haya na mahitaji yaliyopo, Afrika ifanye nini?
Nafikiri Afrika iendelee kuhakikisha kwamba ili swala la kwanza kabisa la kuweza kuzalisha chanjo zake, kama zitakuwa zinabaki na brandi kama hizo za Johnson Johnson au zitakuwa ni Moderna au zinginezo. Kwa mazingira ya Afrika bado JJ ambao ni Johnson Johnson ina nafasi kubwa sana, kwa sababu kwanza sayansi iliyotumika kutengeneza ni kwa ajili ya nchi sana za tropical kulingana na tafiti za kisayansi, lakini pia chanjo yenyewe kuwa ni moja inasaidia ufuatiliaji wake na kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata zaidi. Kwa hiyo nafikiri hatua ya kwanza kabisa Afrika kupitia AU na Africa CDC, nafikiri wanaweza wakaanzia katika kuhakikisha kwamba hizi dozi zinaanza kuzalishwa ndani ya Afrika. Kwa hiyo kuna nchi kadhaa ambazo tayari zilishaonyesha nia yake, kwa mfano nchi ya Ghana, nchi ya Nigeria pamoja na Afrika Kusini zimeshakuwa mbele kuhakikisha kwamba ziko tayari kuanzisha mkakati huu, na Ethiopia. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama Afrika itaweza kuzalisha chanjo hizi, ikapewa brand, ikapewa materials za kuzalisha chanjo hizi kama hizi za JJ, maanake ni kwamba uzalishaji wake na usambazaji wake na chanjo hizo zitaweza kufikia watu wengi sana ambao wao wenyewe tu kwa kipato chao hawahitaji tena chanjo ambayo ni ya kuuzwa, ni chanjo ya bure.
Kwa hiyo nafikiri hatua ya kwanza inaweza ikafanyika hiyo, lakini hatua ya pili nafikiri Afrika inaweza ikaendelea kuungana na mabara mengine na mashirika mengine makubwa katika kuhakikisha kwamba yanaendelea kupata msaada ambao utasaidia watu wengi waweze kupata chanjo hizi. Kwa mfano, nilikuwa namsikiliza asubuhi hii Rais wa Tume ya Ulaya Van Leyen ambaye ameeleza kwamba wapo tayari kutoa msaada wa fedha takriban dola milioni 100 kusaidia mipango na mikakati mbalimbali itakayowezesha Waafrika wengi kupata chanjo. Kwa nafikiri Afrika ikiweza kuendelea au AU ikiweza kuendelea na mazungumzo na mashirika makubwa ya namna hii, itasaidia Afrika isiweze kutumia pesa yake, isiweze kutumia nakisi ya bajeti ya nchi mbalimbali katika kununua chanjo. Badala yake itaendelea kuwekeza katika shughuli zingine za kiuchumi, kuboresha miundombinu na vitu vya namna hiyo, lakini hapo hapo ikiweza kuvutia wafadhili waweze kutoa pesa hizo, waweze kufadhili mikakati hiyo itakayosaidia watu kupata chanjo na kuwa na Afrika ambayo asilimia angalau 80 ambao watu watakuwa wamepata chanjo hii na kuweza kuendelea na shughuli zingine za kawaida za kila siku kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Francis, unafikiri hili ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu tumeshuhudia hata hivi karibuni tulimsikia Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya akiwa kule Uingereza katika ule mkutano wa elimu ya dunia, alitoa hoja kama hii ya kuona kwamba Afrika inakuja na kitu ambacho kitakuwa ni cha pamoja cha kuzalisha chanjo na mikakati ya pamoja kuweka ili kukabiliana na COVID-19. Unafikiri hii ni rahisi kiasi gani katika wakati huu ambapo tunaona hata mataifa yenyewe makubwa ya Ulaya ambayo ni wakubwa duniani, kila mmoja anapigania chanjo yake ionekane kwamba ndio bora kuliko ya mwenzake, na hata wengine chanjo nyingine hawaruhusu ziingie katika mataifa yao?
Ni kweli kabisa, suala la corona pamoja na chanjo limeingia katikati ya siasa za kiulimwengu. Nilikuwa nasoma hapa mwanabiolojia wa Italia Bocconi ameeleza kwamba ana wasiwasi, ameandika barua kwa WHO kuomba kwamba ipitie upya chanjo ambazo zinatolewa na Urusi, nafikiri ni inaitwa Sputnik kama sikosei, kwamba haijapitia zile clinical trials za kutosha kuweza kuanza kusambazwa. Na najua kwamba kwa mfano nchini kwetu upande wa Zanzibar pengine wameshapokea chanjo hizi kutoka China na Urusi, pengine nafikiri ni China, lakini sifikiri kama itakuwa ni ngumu sana kama kutakuwa na utashi wa kisiasa pamoja na hizi siasa zote ambazo tayari zipo, lakini kama mataifa ya magharibi yatanuia kuisaidia Afrika pengine basi nafikiri zote zitaweza kuzalisha, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi zetu sisi za Afrika kuna ambazo zinazalisha dawa ambazo zina brand ya nchi za magharibi, kwa mfano Marekani pamoja na nchi za Ulaya, lakini pia kuna nchi za Afrika ambazo zinazalisha dawa ambazo zina brand za Urusi pamoja na China. Kwa hiyo nafikiri kwamba hata katika chanjo pengine kutakuwa na ushindani wa namna hiyo, lakini itakuwa ni rahisi kwa faida yetu sisi. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni namna ambavyo Afrika itaweza kupokea teknolojia hii na kuanza kuzalisha. Itaweza kuchukua muda mrefu, lakini angalau ni kwamba tutaweza kufikia kuwa na dozi za kutosha, tutaweza kuwa na chanjo za kutosha, ili basi tusiwe na kwenye tahadhari au kuwa kwenye hatari yoyote ya kushambuliwa zaidi na mawimbi kadhaa ya COVID ambayo tunayatarajia hapo mbeleni. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama kutakuwa na ushirikiano wa viongozi wa Afrika wakiwa na mpango mkakati ambao unaeleweka, wanaweza kuvutia mataifa yote, iwe ni Urusi, iwe ni China, iwe ni Marekani, tunaweza kuvutia kwa haraka zaidi kuweza kuwa na teknolojia hiyo na kuanza kuzalisha chanjo hizi.
Asante sana Francis Daudi. Tuvute pumzi kidogo, nitarejea tena kwako katika sehemu ya pili na ya mwisho ya Chekeche. Tunaiangalia Afrika na harakati zake za kukabiliana na virusi vya Corona, na hii ni baada ya juma hili kuanza kwa utaratibu wa usambazwaji wa dozi milioni 400 ambazo ni chanjo dhidi ya virusi vya Corona, na hizi zinasambazwa kwa nchi wanachama wa AU, mkakati ambao umewekwa bayana na mwenyekiti wa sasa wa AU, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, na tayari Alhamisi hii wameanza kusambaza dozi hizo, ambao ni mpango utakuwa unafanyika kwa kila mwezi ili nchi wanachama ziweze kukabiliana vilivyo na virusi vya Corona. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde.
Karibu tena katika Chekeche. Juma hili tunaiangalia Afrika na harakati za kukabiliana na virusi vya Corona, wakati huu ambapo tayari mpango wa AU wa kusambaza dozi milioni 400 umeanza Alhamisi hii ili kuhakikisha kwamba nchi wanachama wa AU wanakuwa wanaendelea na mpango wa kukabiliana na virusi vya Corona kupitia chanjo hizo, wakati huu ambapo pia Afrika na maeneo mengine duniani katika nchi zinazoendelea wananufaika na mpango wa COVAX ambapo dozi kama hizo pia zinasambazwa za chanjo aina ya Johnson and Johnson ikiwemo Tanzania. Katika sehemu ya kwanza tumeangalia namna ambavyo mpango huu unafanyika na tija yake kwa bara la Afrika, lakini pia bado tunaendelea kuangalia masuala mengine yanayohusiana na Corona katika bara hili hili la Afrika. Mgeni wetu leo hii ni Francis Daudi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii na tunazungumza naye akiwa kule nchini Uswisi. Francis, hivi karibuni tu ulikuwepo hapa Tanzania kabla ya kurejea tena huko Uswisi kuendelea na masomo yako ambayo unayafanya huko. Tunaona kwamba katika sehemu kubwa swala la udhibiti wa virusi vya Corona, moja ya changamoto inayojitokeza ni kwamba ufuataji wa miongozo ya udhibiti wa Corona bado ina shida yake. Na hata hivi karibuni tumemsikia afisa wa WHO kwa upande wa Afrika, huyu ni afisa ambaye anahusiana na masuala ya chanjo, Fiona Atuhebwe, akisema kwamba kwa juma lililopita kufikia Agosti mosi, Jumapili iliyopita, Afrika ilikuwa imeweka rekodi ya vifo kwa wiki ambapo watu 6,400 walifariki dunia. Unafikiri wapi ambapo Afrika inashindwa kusimama vilivyo katika udhibiti huu na kuhakikisha kwamba miongozo inafuatwa kama inavyotakiwa kufanywa? Francis,
Sijakupata vizuri katika swali.
unafikiri wapi ambapo Afrika inakosea mpaka tunashuhudia kwamba idadi ya vifo inazidi kuongezeka kwa sababu miongozo haifuatwi?
Nafikiri kulikuwa kuna wakati dunia imeshahama katika siasa za COVID, nafikiri Afrika kwa kiwango kikubwa sana watu wetu au tuseme wanasiasa wetu walikuwa bado hawajaamka. Kwa hiyo nafikiri hii ni sababu, na kama ambavyo imekuwa katika nchi zingine, kwa mfano wakati wa wevu ya pili ilivyoishambulia Brazil au wevu ya tatu ilivyoishambulia India, yote ilikuwa ni sababu kubwa ilikuwa ni kupuuza maelekezo ambayo yalikuwa yakitolewa. Na ndio kitu ambacho kinatokea Afrika wakati huu. Pamoja na kwamba kuna mikakati mizuri sana wanasiasa wetu wameshaichukua, viongozi wetu wameshaichukua, lakini bado kuna harakati, bado kuna kampeni kubwa sana za kupambana na zile hatua za kuweza kukabiliana na COVID, hatua za kukabiliana na Corona ndani ya Afrika. Ukifungua mitandao, ukifungua blog za Afrika, utagundua kwamba kuna taarifa nyingi sana za uongo ambazo zinasambaa kuhusiana na Corona kuliko hata taarifa ambazo ni nzuri. Mimi nilikuwa namwambia mtu leo hii kwamba wakati huu Corona inasambaa Afrika, lakini taarifa za uzushi, taarifa za uongo zinasambaa zaidi kuliko virusi vyenyewe. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba pengine tulikuwa hatujajipanga vizuri na kupuuza kule na kuisiasisha Corona ndio ambayo inasababisha wakati huu tunaadhibika.
Francis, hebu tupe uzoefu wako kwa wenzetu huko nchi ambazo zimeendelea, wanafanya nini katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na udhibiti wa taarifa potofu na taarifa sahihi ndio ambazo zinawafikia wananchi wao?
Ndiyo, kuna udhibiti mkubwa sana hapa wa taarifa. Kwa mfano pamoja na kuhakikisha kwamba hawaingilii tunaita kwa Kiswahili fasaha sijui nitumiaje, ni privacy,
Faragha.
lakini faragha ya watumiaji wa mitandao na vitu vya namna hiyo. Lakini bado serikali ya Uswisi inatumia nguvu kubwa sana kufuatilia taarifa zote za upotoshaji juu ya virusi hivi. Na mara nyingi unapokea ujumbe kukuambia kwamba ukipata taarifa yoyote inayohusiana na kupotosha au kudhalilisha au vitu vya namna hiyo juu ya harakati hizi za Corona, unapaswa kutoa taarifa katika serikali za chini, serikali za mtaa wanaita canton. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna udhibiti mkubwa sana kwa hapa, na mara kadhaa nimesikia mtu amekamatwa kwa kusambaza taarifa za uzushi juu ya chanjo au juu ya Corona na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hapa wamepiga hatua kubwa sana.
Pamoja na kutoa chanjo, lakini pia taarifa wanazidhibiti, wanahakikisha kwamba unafuatiliwa katika mitandao ya kijamii, katika magrupu kwa mfano kama ya WhatsApp. Taarifa ambazo unazo forward lazima uwe na uhakika nazo. Ukiforward taarifa ambazo ni za uzushi au taarifa za uongo, unaweza kujikuta kwamba unadondokea kwenye mikono ya vyombo vya dola. Nafikiri pia nchi zetu zinaweza zikafanya kitu cha namna hii. Kuna uzushi mwingi sana unasambaa juu ya virusi vya corona. Kwa mfano, wakati huu unasikia kwamba ukichanjwa chanjo utakuwa sijui zombi na vitu vya namna hiyo. Mimi nafikiri ni uhuru ambao umepitiliza. Pengine serikali zetu sasa zinaweza zikamulika upya watu ambao wanapotosha kwa namna hii, kwa sababu chanjo kama ni chanjo, tuamini katika sayansi, tunaamini kwamba watu watapata chanjo, watapona. Tumechanjwa chanjo nyingi sana. Nimekuwa nikieleza kwamba kwa mfano mimi mwenyewe nimeshapata chanjo takriban 13 hivi, na chanjo ya corona ni chanjo ya 14. Nimeshapata yellow fever na zinginezo. Sikuwahi kusikia chochote juu ya chanjo hizi. Kwa hiyo upotoshaji wowote una madhara makubwa sana kwa watu wetu, hasa watu wa kawaida. Utawasikia Watanzania wengi sana wanazungumzia madhara ya chanjo, lakini nikueleze tu ukweli na watazamaji wetu wanaotazama Chekeche ni kwamba madhara makubwa ambayo mtu anaweza kuyapata ni kwa kupata corona kuliko kupata chanjo, kwa sababu taarifa data ambazo zinatolewa ni kwamba kati ya watu milioni 8 waliopata chanjo za Johnson Johnson ni watu 6 tu ambao wamepata complication, na complication hizo zinaweza kushughulikiwa kwa sababu component za vitu vinavyounda chanjo hii vinafahamika, kwa hiyo ni rahisi kushughulikia. Lakini utakapoumwa na kuwa kitandani kwa corona, inakuwa ni ngumu kuidhibiti kisha kuwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ni vema tukapuuza taarifa zote za uzushi na kujielekeza katika masuala ambayo yatasaidia hasa makundi hatarishi kama wazee waweze kupata chanjo hizi na watu wengine ambao wanafanya kazi ambazo zinahatarisha, zina hatari ya kukutana na watu wengi. Kwa hiyo nafikiri serikali zetu zinaweza zikaamua kuchukua hatua katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba hizi taarifa za uzushi hazisambai. Na wakati fulani, kwa mfano, serikali yetu ya Tanzania ilifanya vizuri sana katika kudhibiti taarifa za uzushi, usambazaji wa picha ambazo hazifai kwa maadili ya Watanzania. Ilifanya kazi kubwa kabisa kipindi kilichopita cha awamu ya 5. Nafikiri hata awamu ya 6 kinaweza ikafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kinazuia uzushi wowote ambao unasambazwa juu ya chanjo na ugonjwa wenyewe wa corona.
Francis, katika mkondo huo wa kuchukua hatua, vipi kwa ambao wanakiuka miongozo inayowekwa na mamlaka kuhusiana na udhibiti wa corona huko, uzoefu unaonyesha vipi? Maana kwa kwetu hapo unaona toka imewekwa utaratibu, watu kwenye daladala hawavai barakoa, utaratibu wa kunao wengine hawauzingatii, mikusanyiko bado inaendelea kuwepo.
Kuna udhibiti mkubwa hapa. Kwa mfano hivi karibuni Tanzania iliwekwa kwenye orodha ya nchi ambazo inaathiriwa sasa na Delta variant hapa Uswisi. Kwa hiyo ukifika hapa Uswisi unawekwa karantini kwa siku 7, na ukitoka karantini hata kwenda supermarket na ukikamatwa unaweza ukapewa faini mpaka ya Swiss franc 10,000 hivi. Hizo ni zaidi ya pengine milioni kama 20, pengine milioni 200 takriban. Kwa hiyo utaona kwamba ni fedha nyingi sana, lakini wanafuatilia. Kwa hiyo kwa mfano sasa mimi toka nimefika hapa sijafika siku 7, maanake kila siku ninapata ujumbe wa kuniongoza juu ya afya na vitu vya namna hiyo, lakini pia wanakutahadharisha kwamba wanaweza kufanya upekuzi wa ghafla katika nyumba uliofikia, kuangalia kama upo nyumbani kweli na kama unatoka na vitu vya namna. Kwa hiyo pamoja na kutoa miongozo, wenzetu wanafuatilia sana. Kwa hiyo kwa mfano nilisikiliza vizuri sana tamko la mkuu wa mkoa kwa mfano wa Dar es Salaam aliyesema kwamba watu kwenye madaladala wavae barakoa na vitu vya namna hiyo, lakini naona ufuatiliaji bado haujawa mzuri sana. Pengine serikali zetu zinaweza zikahakikisha kwamba zinatoa miongozo mizuri sana kama ambavyo kazi inayofanyika wakati huu, lakini pia inahakikisha kwamba inafuatilia kwamba miongozo tuliotoa, maelekezo tuliotoa, je, yanafuatiliwa? Watu wanatilia mkazo. Tumesema watu wavae barakoa, na kwa sababu ni sababu za kisayansi kabisa kwamba barakoa zinasaidia kwa kiwango kikubwa kujilinda na kuwalinda watu wengine. Lakini jambo la pili, je, watu wanasafisha mikono yao na kwa kiwango gani? Tunatambua kwamba hivi vipukusi watu wetu katika maisha yao ya hali ya kiuchumi yenyewe hairuhusu kuwa na vipukusi asilimia kubwa, lakini angalau je, wanaosha maji, wanaosha mikono kwa maji na sabuni na vitu vya namna hiyo?
Je, vituo vya daladala vina toa huduma hizo? Nafikiri kwamba serikali kuu inaweza ikahakikisha kwamba inafuatilia kwenye ngazi hizi za chini, kwenye vituo vya mabasi na mikusanyiko mingine, kwamba wanafuatilia ile miongozo inayokuwa inatolewa, kwa sababu miongozo ukiisoma ni miongozo mizuri sana ambayo inaweza ikatusaidia kufikia kupunguza kile kiwango cha maambukizi kama ambavyo tulifanya wakati wa wevu ya kwanza kabisa. Nchi ilipata hamasa, nchi zilipata hamasa kubwa sana, watu walivaa barakoa, watu walishona nguo wakavaa, zikawa ni barakoa nzuri sana, watu walinawa mikono na kiwango kile tuliona kilishuka kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri kwamba serikali zetu sasa mara baada ya kutoa matamko haya, mara baada ya kutoa maelekezo haya, basi nafikiri sehemu nyingine ya muhimu kabisa ni kufuatilia sasa kuhakikisha kwamba watu wanafuata maelekezo ambayo yametolewa. Lakini pia kwa wananchi, huhitaji serikali kuja nyumbani kwako kukuambia kwamba unawe mikono ili kuepuka na corona. Inapotokea janga, baba wa familia anaumwa, watoto wanaumwa au mama anaumwa, tunasikia kwamba ndani ya familia moja baba na mama, watoto wanafariki. Huhitaji sasa serikali kuja kukuambia sasa unatakiwa unawe mikono, unatakiwa uvae barakoa. Nafikiri ni kwetu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunafuata hizi hatua za kuweza kusaidia kwamba tunaepukana na ugonjwa huu.
Francis, asante sana kwa wakati wako na kushiriki nasi katika uchambuzi huu wa kuangalia athari za corona na namna ambavyo bara la Afrika linachukua hatua na harakati hizi za kukabiliana na maambukizo ya virusi vya corona, wakati huu ambapo AU kwa maana ya Umoja wa Afrika umeweka bayana mpango wake ambao umeanza kutekelezwa Alhamisi hii wa kusambaza dozi takriban milioni 400 kwa nchi wanachama wake ili kukabiliana na virusi vya corona katika eneo hili la Afrika. Hii ni Chekeche. Asante sana kwa kuwa nasi na mimi ni Raymond Nyamwihula. Tukutane tena wakati mwingine.